Duniani ni kulima mashamba. Kitu kikubwa duniani ni kulima mashamba. Kwa taifa lililo kubwa hata taifa dogo.
Tena kwa sababu sio mgeni kwetu.
Mtazamaji wa TBC, bado tunaendelea kuangazia maonesho ya wakulima, wafugaji na wavuvi katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa manispaa ya Morogoro.
Wewe umekuwa mwenzetu, lakini umekuwa ukisaidia katika jukumu kubwa la kutunza na kuhifadhi rasilimali za maji, kufikisha ujumbe kwa wananchi wale ambao hawajui majukumu ya bodi.
Na leo hii tupo katika banda la Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu.
Basi ndugu zetu watazamaji na ndugu zetu wananchi ambao umefika katika viunga hivi na viwanja hivi vya Bodi ya Maji Bonde la Wami-Ruvu, karibuni sana.
Kikubwa ambacho tutakwenda kukiangazia hapa, kujua umuhimu wa maji. Na ikumbukwe tu Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu inategemewa na mikoa ya Morogoro, Dar es Salaam na mkoa wa Pwani.
Nitaenda kuwapitisha kidogo kwenye majukumu ya Bodi ya Maji Bonde la Wami-Ruvu. Baada ya hapo tutakuwa tuna maswali matatu. Yule atakayepatia maswali yote matatu ataondoka na mpunga kama alivyosema Mrisho Mpoto aka Njombe.
Fuatana nami kujua kwa undani ni nini kazi ya Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu.
Kitu kikubwa duniani ni kulima mashamba. Kwa taifa lililo kubwa hata taifa dogo.
Rasilimali za maji kwa upande wa mito, lakini pia tunatunza rasilimali za maji kwa upande wa maeneo oevu, kwa maana zile chemchemi.
Kwa jina naitwa Engineer Elibariki Joseph Mmasi, ni mkurugenzi wa Bodi ya Maji Bonde la Wami-Ruvu.
Lakini pia tunatunza maji yaliyoko chini ya ardhi.
Bodi ya Maji Bonde la Wami-Ruvu, wengi wamekuwa na tafsiri mbalimbali, hasa wale wanaosikia bonde wanasikia nini, lakini kiukweli ni kwamba ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Maji, ni taasisi ya serikali ambayo inasimamia sheria ya utunzaji wa rasilimali za maji namba 11 ya 2009.
Tuna wataalamu wetu ambao wanafanya utafiti wa maji ya chini ya ardhi, ambao wataalamu wao wakishakuja kwetu ukaomba kibali hicho, wanafika kwako katika eneo unalotaka kuchimba maji, wanaweza kuyaona yale maji, wanaweza kufanya utafiti, na mwisho wa siku watajua katika eneo lako ni eneo gani unaweza kuchimba hayo maji. Lakini pia wanaweza kukuambia kwamba maji yako yako umbali kiasi gani kutoka pale kutoka juu ya ardhi kwenda chini.
Hasa lengo la kusimamia hii sheria ni kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na utaratibu wa kuyafikia maji.
Kwa mfano, unaweza kafika kwako akwambia maji haya unatakiwa uyatafute urefu wa mita labda 1000.
Ikumbuke kwamba maji ni hitaji la msingi na haki kwa mwanadamu.
Kwa hiyo wataalamu wetu wapo, wamebobea kabisa, wako vizuri na vifaa wanavyo vya kisasa.
Kwa kama ni hitaji la msingi na ni haki, basi kunakuwa na utaratibu wa jinsi ya kuyafikia haya maji, aidha yawe chini ya ardhi au yawe juu ya ardhi.
Kwa hiyo ukihitaji kuchimba kisima, fika Bodi ya Maji Bonde la Wami-Ruvu ambao tuko pale opposite na geti la MORUWASA.
Kwa maana hiyo, serikali kwa kupitia sera ya taifa na kupitia
Jengo letu linaitwa Jengo la Maji House. Ni jengo ambalo ni zuri, ukifika tu pale litakwambia kwamba hao ndio Wami Ruvu.
strategic plan ya mwaka 2006 mpaka 2015 ilifafanua jinsi gani ya kuyafikia maji katika vyanzo vyetu vya maji.
Lakini katika majukumu yetu hayo tumeweza kujikita zaidi, tumeweza kutoa elimu katika wananchi mbalimbali wanaoishi katika vyanzo vyetu vya maji. Tunaitwa Wami Ruvu kwa sababu tunahifadhi na kutunza vyanzo vyetu vikuu viwili, Wami pamoja na Ruvu.
Hasa sasa kwa tafsiri hiyo, sheria hii ikaipa mamlaka maji au rasilimali za maji kuwa chini ya umma ambaye msimamizi wake mkuu ni rais.
Kama mnavyojua, Wami ni mto mrefu sana ambao nimesema unaanzia maeneo ya Kiteto, lakini unapita katika mkoa wa Dodoma, unakuja mpaka maeneo yetu ya Kilosa, unakuja mpaka Morogoro, unaenda Pwani, mwisho wa siku unaingia baharini.
Kwa hiyo kwa namna hiyo maji popote yatakapokuwepo, aidha yako chini ya ardhi au yako juu ya ardhi, hii ni rasilimali ya umma ambayo inasimamiwa na rais.
Lakini mto wetu mkubwa mwingine ni Ruvu. Mto Ruvu unaanzia katika maeneo ya Kinole kwa Chifu Kingalu kule, unaenda unapitia katika maeneo mbalimbali, unaenda mpaka Mvua, unashuka chini unaenda maeneo ya Magogoni, lakini unaenda Kidunda, unashuka chini mpaka Ruvu Darajani, mwisho wa siku nao unaingia baharini.
Kwa hiyo mtu anakuwa na haki ya kuyapata maji na hitaji kama ni la msingi popote atakapokuwepo. Kwa hiyo kama mtu anataka maji ya kunywa, anaweza akayapata kwa kuchimba kisima, au mtu anahitaji maji ya matumizi mbalimbali, aidha akayapata kwa kutengeneza bwawa au akapata kwa kupitia mto au chemchemi.
Lakini baada ya hapo tumeendelea kutunza mazingira, kwa sababu vyanzo vyetu vya maji vinapita katika maeneo mbalimbali ambayo mazingira yanaharibiwa. Kwa hiyo wananchi mlioko hapa, tunaomba mtakapotoka hapa mwe mabalozi wakubwa wa kwenda kutunza na kuendeleza rasilimali za maji.
Sasa kupitia sheria hii namba 11 2009 ikagawanya mabonde. Bonde letu ni katika mabonde 9 yaliyoko Tanzania.
Tunatunza vyanzo vya maji kwa sababu vyanzo hivi vilitunzwa tangu miaka hiyo.
Kuna bonde la Wami-Ruvu, kuna bonde la Rufiji, kuna bonde la Pangani, kuna bonde la Kati.
Kama mnavyosikia Baraka Mshia alikuwa anaimba maji yanatiririka Morogoro. Lakini baada ya uvamizi wa vyanzo vya maji, vyanzo hivi vimekuwa vikipungua kiasi cha maji siku hadi siku.
Kwa hiyo wakati wanagawanya haya mabonde hawakufuata mipaka ya kiutawala, kwa maana ya wilaya, mkoa, kata au mamlaka za kiutawala za aina nyingine.
Kwa machache hayo, nisiwachoche sana, basi naomba niendelee na utaratibu utakaokuwa nimepewa na balozi wetu hapa wa kuuliza maswali. Asante sana kwa kunisikiliza.
Kwa hiyo sasa, kwa tafsiri hiyo sasa, wakati
Naomba mpige makofi mengi sana kwa mtaalamu wetu. Asante sana. Kwa hiyo mtaalamu ameelezea, lakini na mimi nataka nikazie maarifa kwa sababu sio muda mrefu sasa kile kitita kinakwenda kuondoka.
wanaandaa mgawanyo wa mabonde ulifuata mitiririko ya maji, kwamba mvua zinazonyesha eneo hili mitiririko yake inaungana inaungana inatengeneza mto mkubwa mmoja ambao unaingiza maji baharini.
Tutakuwa na maswali matano na kila swali tutalipa thamani ya shilingi 5,000. Lakini pia niwashukuru sana Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu kwa kushiriki kwenye maonyesho haya ya Nane Nane hapa Morogoro, maonyesho ya kikanda. Ni jambo kubwa sana wamefanya, kwa sababu kitu ambacho wamekifanya Wami Ruvu, wamekwenda kutafsiri falsafa ya Mheshimiwa Rais. Ujue rais wa nchi anapojipambanua kwa wananchi wake kwamba atawapatia maji kwa asilimia, anaposema asilimia 85 vijiji vyote vitakuwa na maji na asilimia 95 miji yote itakuwa na maji. Hiyo ni sentensi ambayo unatakiwa uiangalie sana. Ni sentensi ambayo watu waliopewa dhamana ya kusimamia ya maji wasipofanya kazi yao, maana yake wanakwenda kumwaibisha rais. Kwa hiyo bodi ya maji kama watu ambao wanamiliki vyanzo vya maji, kwa sababu kazi ya bonde ni tatu: kujua maji yako kiasi gani, kuyagawa kwa uwiano wa watu na mahitaji yao, lakini pia kuyatunza na kuyalinda. Kwa hiyo baada ya statement ile nikaona bonde wameshtuka, Kwamba rais anasema atawapatia maji, lakini Watanzania wanajua hayo maji yako kiasi gani? Wanajua hayo maji yanatakiwa kutunzwa? Nyinyi ni mashahidi. Ilipotokea crisis kule Dar es Salaam kipindi kile maji yamekauka, watu wote hawakukimbilia kwenye koki, watu wote walikimbilia kwenye vyanzo. Kwa hiyo unakuja kumuona bonde la Wami Ruvu ni mtu muhimu sana, kwa sababu tunapozungumzia uchumi wa viwanda, unapozungumzia jiji kama la Dar es Salaam, unapozungumzia mji wote kama wa Morogoro, unazungumzia Tanga na Pwani, wote wanalishwa na chanzo kimoja cha Wami Ruvu. Kwa hiyo Wami Ruvu aliposhiriki kwenye maonyesho haya, lengo lake ni kuleta awareness kwamba hili swala ni swala jumuishi, ni mtambuka, kwamba mwananchi mwenyewe anatakiwa kuhakikisha kwamba anatunza na kulinda hivi vyanzo. Asipotunza na kuvilinda hivi vyanzo, haya maji hayatakuwepo. Na miradi yote ya kimkakati maana yake haina maana. Kama mnaona Mheshimiwa Rais anazindua miradi ya billions of money, lakini unazindua mradi kwenye tenki. Lakini unazindua kwenye tenki, umemuuliza Wami Ruvu maji yanayo kiasi gani? Au yule mtu wa chanzo ana maji kiasi gani? Lakini vyanzo hivi vinahifadhiwa. Tumeona kuna baadhi ya maeneo wanachimba madini katikati ya vyanzo, wanaweka magogo, wanazuia maji yasiende. Ni swala tu la uelewa au watu wanao.
Kwa majina anaitwa Harold Kayoza, ni mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano katika Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu. Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu kupitia kitengo cha habari tumeweza kushiriki maonesho ya Nane Nane kwa sababu sisi kama kitengo tunaongozwa na mpango mkakati wa mawasiliano. Moja ya njia ambayo tunaitumia kama Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu kuhakikisha kwamba taarifa zetu za shughuli za bodi zinafanyika, mojawapo ni kuandaa matukio kama ya Nane Nane. Lakini tunafanya nini? Tunawa include au tunashirikishana na vyombo vya habari, lakini pia tunashirikishana na watu wenye ushawishi. Kwa mfano Balozi Mrisho Mpoto amechaguliwa kuwa ni balozi wa sekta ya maji. Tunaamini kabisa ni mtu ambaye mwenye ushawishi mkubwa. Kwa Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu tumeona kwamba ni sahihi kumshirikisha Balozi Mrisho Mpoto katika sekta hii ya maji, katika hii maonyesho ya Nane Nane, aweze kuhabarisha umma juu ya shughuli ambazo bodi tunazifanya. Nafikiri mengi, wataalamu wengi, wataalamu juu ya ardhi, wataalamu chini ya ardhi wameweza kuongea kitaalamu, kutoa elimu kwa umma kwamba kwa jinsi gani taratibu za uchimbaji au utoaji wa vibali unatakiwa kufanyika. Lakini pia mkurugenzi wa Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu Injinia Elibariki Mmasi ameweza kuongea kwa mapana kuhabarisha umma kwamba mikakati ya bodi iko vipi kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanapata maji, jinsi gani bodi, mikakati ya bodi inayofanyika kuweza kushirikisha wadau, kwa sababu tunafahamu Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu haiwezi kufanya kazi bila kushirikisha wadau. Na sera ya taifa ya maji ya mwaka 2002 inatuelekeza bodi za mabonde kushirikiana na wadau juu ya utunzaji na hifadhi ya vyanzo vya maji. Kwa karibuni katika maonyesho Nane Nane, angalieni wataalamu wetu juu hadi chini ya ardhi. Msikiliza Mrisho Mpoto ametoa hamasa kubwa sana.
Mtazamaji wa TBC, endelea kutazama vipindi vya maonesho ya Nane Nane yanayoendelea kufanyika katika kanda mbalimbali hapa nchini. Na kama unavyoona nyuma yangu hapa ni mambo ya bodi ya maji bonde la Wami Ruvu, ambapo burudani inaendelea ikiongozwa na balozi wa maji Mrisho Mpoto. Sina la ziada, ulikuwa nami mtangazaji wako Remi Yasinti.